Kaburi liko hapa, naona la babangu mdogo liko hapa pia sikuliona. Na hamna serikali msaada wote mpaka sasa hivi.
Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na wananchi wa kata ya Kiboroloni iliyopo katika manispaa ya Moshi ambao wameeleza athari mbalimbali walizozipata mara baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia Mei 6 mwaka 2025, ambapo wameomba serikali kuwasaidia kutokana na mafuriko hayo.
Mimi kwa jina naitwa Mese Moshi. Tunakaa eneo la Kiboroloni hapa karibu na Kisaringo. Sisi ni waathirika wa mafuriko. Haya mafuriko yalitokea juzi, ilikuwa ni saa 6:30 usiku. Mto maji yalipoteza mwelekeo, yakapita shambani kwangu, baadaye yakaja yakavunja ukuta na kuingia uani. Kwa hiyo tuliathirika sana na mafuriko. Athari tulizopata kubwa ni kuta tatu zimebomoka, maji yameingia uani, uani kwa kweli kumeharibika sana. Sasa ndo tunaanza harakati za kutoa hilo tope tupate sehemu ya kupita, maana hatuna eneo la kupita. Kaburi nalo limebomoka. Kwa kweli athari zilizotokea, kuta zimebomoka, maji yameuzunguka uwanja wa nyumba, kwa kweli hali ni mbaya. Yaani maji ni mengi, tuna wasiwasi hata kaburi tulilomhifadhi ndugu yetu linaweza likachukuliwa. Na mpaka sasa hivi kwa kweli juhudi ya serikali bado hatujaiona, kwa sababu chanzo cha haya mafuriko ni magogo yameziba sehemu ya mto ambao ndio inayopitisha maji. Maji yalivyokosa uelekeo yamepita shambani kwangu. Na tangu jana mpaka sasa hivi sijaona jitihada za serikali kuja kutoa hayo magogo ili kuruhusu maji kurudi kwenye mkondo.
Mafuriko ya maji yametokea hapa tangu hapa ni Kiboroloni, jina langu naitwa Ulta Moshi. Ni mafuriko yalitokea tangu juzi, lakini hatujaona nani yote msaada wote mpaka sasa hivi. Mpaka kaburi liko hapa, naona la babangu mdogo liko hapa pia sikuliona. Na hamna serikali msaada wote mpaka sasa hivi.
Hata hivyo, katika kata ya Mbokomu ambapo ndipo mvua kubwa ilionyesha na kuambatana na udongo uliosababisha nyumba kadhaa kuvunjika pamoja na watu watatu kufariki, tumezungumza na baadhi ya wananchi ambao wameiomba serikali kuendelea kuboresha miundombinu ikiwemo ya daraja ambalo limezingirwa na maji, jambo linalowapelekea wananchi wa eneo hilo kushindwa kupita.
Naitwa Pasia Mchau, mimi ni mwananchi wa kata hii husika, na kutokana na mafuriko yaliyotokea usiku wa kuamkia tarehe 6, hali ilikuwa mbaya, daraja likasombwa na ilileta maafa makubwa ya kuezua nyumba pamoja na watu kufariki, watu watatu, mwanafunzi mmoja na wamama wawili. Hivyo basi madhara yaliyokuwa ni mengi sana, na nyumba nyingine zimekosa watu, wengine wamekimbia kutokana na maporomoko haya.
Watu walifia wapi?
Nyumba ya kwanza iko juu alikofia mama, lakini nyumba ya pili iko Korinikati, kijiji cha Korinikati, kitongoji cha Mbede. Kwa kweli kwa sasa halipitiki kutokana na hali yenyewe. Tunaona wananchi wanajitoa kwa ajili ya kutoa mawe angalau kufukua maji yaweze kurudi chini ili angalau liweze kupitika kwa kipindi hiki ambacho tunasubiria serikali itupe mkono wake wakishirikiana na mbunge waweze kutusaidia kwa ajili ya kuleta mabadiliko kidogo kwenye hili daraja. Mpaka sasa mbunge ameliwasilisha kwa waziri pamoja na serikalini. Bungeni nilisikia jana akiwa anasemea kuhusu hali hii pamoja na mkuu wa mkoa. Tunasubiria watakapokuja basi watatueleza watafanya nini ambacho wanaweza kutusaidia ili leo na kesho iweze kupitika kwa weledi, kutokana na kuna wagonjwa, kuna wazazi, kuna watu wanaofanya biashara wanashindwa kupita kwenye daraja hili kutokana na hali halisi ilivyo.
Langu naitwa Philbert Ladistone Macha, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbokomu. Ndani ya kata yetu tumepata dhoruba mbalimbali kutokana na hizi mvua zilizonyesha, ikiwemo mmomonyoko wa udongo na nyumba za watu zimechukuliwa na watu wamepatwa na mauti. Kwenye eneo hili hapa ni barabara kuu inaunganisha kwenda mjini pamoja na huku kijijini. Daraja ni jipya, hili lilijengwa mwaka jana. Mvua zimenyesha, miti imeng'oka, imeletwa na maji. Hivyo kama serikali ya kijiji pamoja na kata tumepiga gunda kwa ajili ya wananchi kutoka tuje tufanye mambo haya, lakini kutokana na kila mwananchi ana changamoto nyumbani kwake wamekuja kwa uchache. Hivyo tunaomba serikali kupitia jeshi lake la JKT, jeshi la uokoaji, watume kikosi tushirikiane kwenda kufukua zile nyumba zilizochukuliwa na mmomonyoko na kuzibua daraja letu. Tunatambua kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu chini ya mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wetu ikiwemo mbunge. Tunaomba mtupambanie tuweze kupita kwenye kipindi hichi cha mvua. Asante.
Naitwa Mwalimu Julius Materu mstaafu. Niliona hali ambayo kwa kweli sijawahi kuiona duniani, kwa sababu Kama mafuriko kwenye eneo letu la miaka yote ambayo tuliyotokea kuzaliwa kwetu imetuonyesha kwamba kumbe katika maeneo ya mito ni maeneo mabaya sana ambayo yanaweza yakaleta athari. Athari zilizotokea ni hii mmomonyoko wa ardhi ambao umeanzia hizi mvua zilizoanza toka zilipoanza mwezi ule wa tatu mpaka kuja kufikia sasa hivi zikiwa zinanyesha. Ardhi yenyewe imeonekana kuwa teketeke, na jinsi ilivyoonyesha kuwa teketeke imefanya miti kuanguka, miti mirefu kuanguka na kumomonyoka na maji kutoka chini mengi kutokana na ile hali ya mvua ambayo ilikuwa inanyesha kwa mfululizo. Lile eneo mnaloliona pale, ile eneo hapa palikuwa pamejengwa na palikuwa hamna sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha kama hii huu wazi ulivyoonyesha hapa sasa hivi. Ni nyumba zilikuwepo, kulikuwa nyumba ambazo zilikuwa sehemu kaduka, kulikuweko sehemu ya mifugo na sehemu ambayo ni mazao yalikuwepo ambayo ni migomba. Ile migomba pamoja na ile miti ambayo ilikuwa imekaa pembezoni mwa huu mto imechukuliwa yote na mto na wala haieleweki ilikopelekwa.